Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again Mr. MI himself Middlesimba nimerudonea. Hebu kabla siongee chochote, naomba unisaidie kuangalia hapo chini ya video hii kwenye sehemu ya subscribers. Utakuta namba zimebadilika and right now tumefika 800,000, tuko zaidi ya 800,000. Waambie mnazidi kuongezeka jamani. Familia inazidi kuwa kubwa na lengo letu ni kuvukisha subscribers milioni 1 na kuendelea huko mpaka milioni 500 huko, sisi hatujali. So nisaidie kumwambia rafiki yako, jirani yako, mpenzi wako, kakako, dadako, mchumba wako, eta wako, ex wako kwa Middlesimba yuko nea aje, na pia bonyeze pale kwenye sehemu nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kama we bado hujabonyeza, hebu bonyeza tufike milioni 1 as soon as possible. Au unasemaje? Bane, unajua kuna hili neno linaloitwa sanaa. Sanaa ni neno pana sana, japo kuna baadhi ya watu hawaelewagi, wanamuitaga tu mtu msanii, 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 msanii. Ndugu yangu, kuna mwanamuziki na msanii. Tukiongelea msanii hapo tunajumuisha msanii wa maigizo, msanii wa ufinyanzi, msanii wa kuchora, msanii wa kila kitu. So neno sanaa linabeba vitu vingi sana. Kuna wanamuziki ambao hawana sifa za kuwa wasanii, ila kuna wanamuziki ambao wana sifa za kuwa wasanii. Pia kuna wana maigizo ambao hawana sifa zote za kuwa msanii, so anakuwa hajakamilika. Miongoni mwa wasanii ambao wamekamilika kuitwa wasanii ni wasanii wale ambao wana creativity kubwa, wakiamua kukipromote kitu chao lazima kiende, wana ushawishi mkubwa katika jamii na vitu vingi ambavyo siwezi kuviongea vyote hapa. Miongoni mwa watu hao au wanamuziki hao ambao wana sifa za kuwa wasanii ni Harmonize. Kataa kubali, rukaruka galagala, lia cheka, lakini Harmonize ana sifa nyingi sana za kuwa msanii, japo hana sifa zote za kuwa msanii. As I told you before, sio kila mwanamuziki eti ana sifa zote za kuwa msanii. No. Kuna wanamuziki ambao wana sifa za kuwa wasanii na kuna wale ambao hawana sifa za kuwa wasanii. Ndio maana Diamond Platnumz anawazidi vitu vingi sana wenzake. Anatumia akili nyingi sana kuhakikisha mziki wake unatembea, anatumia creativity kubwa sana, ana ubunifu mwingi kupita maelezo ya jamaa. That's why vitu vyake vingi ambavyo anagusa lazima vinatembea. Na Harmonize ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka hapa East Africa wenye sifa nyingi za kuwa wasanii. Na napenda kujuza tu kwamba tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 anaenda kuachia albamu yake ya kwanza rasmi tangu aanze mziki. Ebana, albamu inaitwa Afroeast. Hebu tumuulize kwanza kwa nini kaamua kufanya album. Harmonize, kwa nini umeamua kutengeneza album this time around wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona unatoa ngoma moja moja, sijui haikustui, sijui hai nini, sijui nini, lakini this time around tarehe 14 ya mwezi wa 3 unategemea kuachia album. Kwa nini umeamua kutengeneza album?
Album for me is a dream. As you know, I started to make music back in the days, in past 7-9 years. So I didn't want to rush myself. I was just waiting for the right time to make my dream come true. I'm ready. As you know, I'm so excited for my fans and everybody to get new experience of my talents and growth of my music career. I'm ready to give you life, to entertain you, to educate you, and to inspire you in very special way.
Okay. Na kwa nini albamu yako umeamua kuita Afroeast wakati kuna majina mengi tu kama Mvumo wa Radi? Ungeamua tu kuita Mvumo wa Radi, ungeamua kuita A Boy from Tandahimba, Mahuta, Twara kule, ungeamua kuita hata Majimaji wa, ungeamua kuita hata Mfekane, ungeamua kuita hata Sumbantale, lakini ukaamua kuita Afroeast. Why Afroeast?
I decided to call my album Afroeast because I feel like East African sound is too special and unique. So I think it's the right time right now the world to turn around and look at our music, our East African music. So the meaning of Afroeast, sound of East Africa.
Nadhani umeyasikia vizuri majibu ya Harmonize. Tarehe 14 ndo tarehe ambayo watu wengi tunaelekeza macho yetu huko baada ya kuona project nyingi sana zimetoka mwaka huu 2020. This time around tunaenda kumshuhudia Harmonize akiachia albamu yake ya kwanza kabisa tangu aanze mziki. Mwaka 2018 ulikuwa mwaka wa historia kwa wana East Africa. Hii ni baada ya albamu iliyotolewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kufanya vizuri mpaka kufikia hatua ya kuchukua tuzo kule Nchini South Africa. So this time around Harmonize anaachia albamu yake ya Afroeast. Tuiombee makubwa na tunaitabiria makubwa pia, japo sijaisikiliza hata ngoma moja iliyoko ndani ya albamu hiyo. Jina langu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.